Yes, bwana, moja kwa moja tuenda kwenye front page, na kwa kwanza leo tuko na the youngest DJ, producer, lakini pia ni mwanamuziki anaimba, anaitwa DJ Gibbs.
Mhm. Yes. Mhm. Mm. Okay.
Moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana na pia kwenye kiwanja kimoja kikubwa sana hapa Dar es Salaam na anafanya poa sana.
Okay. Mhm. Okay.
Ukijaribu kumtazama bwana huyu mshikaji ni mdogo, very young, lakini anafanya vitu vingi sana at the same time.
Mm. Okay.
Kama hivyo nilivyokuambia kwamba anaimba muziki, ana DJ lakini pia ana produce.
Okay. Mm.
So anawezaje kufanya hivi vitu vyote at the same time kwa wakati mmoja?
Okay. Mm. Okay.
Anawezaje kutenga muda wake, kuugawa muda wake kuweza kufanya vitu hivi vyote?
Mm.
DJ Gibbs.
Tangu nilivyokuwa mdogo man, nilikuwa nafanya mambo za DJ. Nilikuwa na laptop ndogo kama laptop ya Toshiba, alafu nilikuwa na virtual DJ. So hiyo mambo za kupenda mziki ilikuwa tangu nilivyokuwa mdogo. Alafu kukua DJ, unajua mimi na miaka 21 nimemaliza, nilikuwa nasoma Canada. Nilivyorudi ilikuwa 2020, au sio? Mwaka 2020. Hiyo nimesema poa.
Uko sawa.
Ndo nimerudi afu ndo hapo nimekuwa DJ. Mwalimu wangu wa ku DJ ni kutumia vifaa nini, sikufichi ni Ali B, DJ Ali B. Lakini production na kila kitu kingine mwenyewe. Alafu hiyo muda kulikuwa kuna muda fulani nilikuwa napiga mwaka uliopita. Ilikuwa sijui wapi sikumbuki, lakini nimeona watu wanacheza kwa nyimbo za watu wengine. Nimesema hata mimi naweza nina hiyo kipaji ya kutengeneza wimbo, kuandaa wimbo, kutengeneza biti na kuchana pia. Ni fresh, ilikuwa mwaka uliopita. Yeah.
Asili yako ni mtu wapi?
Mimi wa Bongo, nimezaliwa Kigoma bro.
Wewe umezaliwa Kigoma?
Yeah, nimezaliwa Kigoma.
Lakini sasa mbona unaonekana tofauti like kama sio mtu wa Bongo, kama mtu wa mbele vile, kama Mwarabu sio Mwarabu yani.
Ni fresh tu, mimi mbongo bro, usishtuke.
Sawa. Anyways, how is music? Umeingia kwenye game ya music, unafanya music kuna kama mwaka mmoja sasa hivi.
Yeah.
Kuna vijana wanafanya music pia wanafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Competition unaonaje? Experience unaonaje?
Yeah.
Je, the way ambavyo unaenda unaona kabisa kuna wakati nitafikia malengo yangu?
Yeah, so obviously bro, competition kila sehemu ya dunia competition ya muziki ipo. Unajua kila mtu ana ndoto fulani kuwa msanii au mchezaji wa mpira. Mimi nilikuwa na ndoto zote hizo, kuwa mchezaji wa mpira afu kuwa msanii pia, lakini mimi sio mzuri kwenye mpira, mimi sio fresh sana. Sijui kucheza sana. Lakini kwa muziki najua niko na vipaji kibao. Yeah, so experience ni so UDJ nimeanza UDJ kwanza, ndio maana naitwa DJ Gibbs. Nimeanza miaka miwili, so niko na miaka miwili kwenye game ya UDJ, lakini kwenye mziki na production nimefika mwaka moja, afu mwaka ijayo ikifika itafika miaka miwili.
Wanasema nasemanga mengi, hiyo jinga sipendi. Amapozo na kwanga challenging, gassed up kama Machiavelli. Daily, na wafanya wabaki unsteady.
Bwana, ukijaribu kumfuatilia DJ Gibbs ni moja kati ya watu ambao anawekeza sana kwenye muziki wake.
Mhm.
Si umeelewa?
Okay.
Video kali, audio production yake inakuwa ni nzuri pia, maanake anawekeza sana pesa kwenye kazi yake.
Okay.
Lakini ukiangalia kwenye upande wa muziki ni kama vile haimlipi sana
Mm. Okay. Kulingana na the way anavyo.
ukicompare na kwenye DJ kulingana na the way ambavyo yeye ana invest, si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hii imekaaje hii? Inasemekana pia hapati show za Bongo, yani hapati show kabisa. Yaani show zake kama mwanamuziki ni za kuhesabika sana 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 sana.
Okay. Mm.
Gibbs.
Bro, ushawahi kusikia show ya Alikiba na Ayra Starr? Mbona mimi nimepiga hapo? Afu nimepiga katikati. Alikiba kapanda, afu mimi ndio nimekapanda, afu ndo Ayra Starr kapanda. Mbona mwaka uliopita Ruger na Nyashinski walivyokuja hapa Bongo nimepiga. Napata shows kibao ya DJ bro. Mimi najulikana sana kuliko mimi najulikana vizuri kama DJ, lakini mimi niko na kipaji ya muziki. Kama nikitaka kuwa mkubwa duniani lazima nitoe muziki.
Nilikuwa nataka nije hapo. Speaking of music sasa, kwenye upande wa muziki huko kuna simu zinaita za shows.
Yeah, of course man. Lakini mimi nikiperform na perform kama DJ. Mimi naenda kupiga DJ, afu napiga nadondosha nyimbo yangu, afu naenda kuchana, narudi kwenye booth. Ndio hivyo. Mimi napendaga sana nyimbo za trap.
Yeah, na nimeona hiyo.
Yeah, mimi ni trapper bro. Afu naona siku hizi Tanzania hamna muziki ya trap sana. So mimi nataka kuirudisha kwenye game.
Lakini soko lilivyo sasa hivi tuko kwenye mapiano, ndio muziki ambao unalipa. Haufikiri kufanya mapiano, unaona unapishana kama na soko hivi mzee wangu.
Ni fresh bro, it doesn't matter. Kama watu wanafanya mapiano ni fresh. Kama watu wanapenda mapiano ni fresh. Mimi napenda mapiano pia, nikiwa na DJ napiga mapiano fresh, lakini kwa nini nitoke? Unajua kuna wasanii wengi wako na mapiano. Kwanza msanii mkubwa sana ambaye anatoa mapiano, hiyo nyimbo bado inapigwa sasa hivi inaitwa Shu ya Diamond. Ni kubwa sana bro. Mimi siwezi kucompete na Diamond bro. Kwa nini ni compete na Diamond? Ni msanii mkubwa sana. Alafu mimi nampenda sana, kama tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa namsikia Diamond sana, so alafu wasanii wengi wanatoa mapiano ni fresh bro, lakini mimi nataka kuleta kitu kipya. Yeah, kitu tofauti, why not bro?
Tofauti.
Lakini usishtuke kama nikitoa mapiano. Ni fresh.
So to expect unaweza ukatoa mapiano anytime.
No, usi expect, lakini usishtuke.
Anyway, sawa bwana, tuzungumzie kuhusiana na new track yako ya Debi ambayo umewashirikisha.
Brooklyn Boys, Brooklyn Boys kutoka Kenya. Yeah. Debi ni nyimbo ya washikaji kama wewe. Ukiwa na washikaji yako unataka kuflex, unataka kuvimba. Hiyo ndio nyimbo yao. Ndo ya Debi sasa. Big Gangs Matela Gang, tuna chop it, chop it, then tuna sell it.
The song is available wapi?
Everywhere kama YouTube, Audiomack, Spotify, Boomplay, wapi popote unaposikia mziki utaipata. Kwa sababu mi nishawahi kufika sehemu nyingi duniani. Alafu mimi bado mdogo na miaka 21, so niko na exposure na mziki tofauti sana. So napenda kuileta ladha mpya kwa Tanzania. Kwani nisilete? Mimi ni DJ kwanza. DJ anawapa watu kitu ambayo wanachotaka, alafu kitu ambayo watu hawajui wanachotaka.